E bana, wahenga wanasema kwamba mkataa kwao ni mtumwa. Of course this is true. Au sio bana? Kama nakumbuka siku ambayo Romy Jons anarelease albamu yake ya Changes, Harmonize Hamo TZ in Instagram alihojiwa kwamba mbona kama vile unasepa Wasafi? Akajibu kwamba
Wasafi is my family. Yani Wasafi, Wasafi Record Label, Wasafi TV, Wasafi FM, they're my family. Yani bila Wasafi pasingekuwa na Harmonize. So ukijaribu kutengeneza vitu vya kusuguana haisaidi chochote. Harmonize amezaliwa Wasafi. Diamond ni kama kakaangu, lakini kwenye mziki ni kama babangu. Without Diamond hamna Harmonize.
But surprise ni kwamba leo kupitia Instagram yake yenyewe kabisa ya Harmonize TZ Instagram kuna kitu ambacho kimemiss. Of course ukiangalia katika account zote za WCB Wasafi, wasanii wote ambao kwa under WCB kuna kitu ambacho kimeandikwa under WCB Wasafi. Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen, unakuta kitu kama hiki hapo under WCB Wasafi, lakini kwa Harmonize hicho kitu hakipo, so kinamaanisha kwamba yeye ni no longer on Wasafi Management. Of course ni Bona Trend, Bona TV, mimi naitwa Kosa Bello.